Sana kwa taarifa hiyo kutoka sehemu hiyo ya Murwe ambapo wakulima wanaendelea kupigana ili waweze kupata haki yao. Na kwenye taarifa zaidi ni kwamba katika kaunti ya Kisii makanisa kadhaa yameripoti kwamba vifaa vya dhamana ya 800,000 na watu wasiojulikana vimeweza kuibwa na kupeleka tatizo hilo ama shughuli za ibada kuweza kukwama. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hiyo.
Ni biashara haramu ambayo imedaiwa kutekelezwa kwa muda sasa miongoni mwa makanisa tofauti kaunti ya Kisii, huku kanisa la SDA Nyamache watu wasiojulikana waliiba vifaa vya muziki kutoka kwa maeneo ya ibada. Akizungumza katika kanisa hilo eneo bunge la Bobasi, mkurugenzi wa zamani wa NEMA Samuel Nyangeso alilaani wizi huo akidai kuwa ni njama ya biashara haramu ambapo vifaa vilivyoibwa vilikodishwa kwa watu.
Waizi waliweza kuja wakafunja kanisa la Bwana na wakachukua bidhaa ambao vinachukua takriban shilingi 800,000 ambao zinatumika kuhubiri neno la Bwana. Jambo hili ni kama limeenea sana katika kaunti zetu zote mbili, ikiwa kaunti ya Nyamira, ikiwa kaunti ya Kisii. Makanisa yamewahi kuvamiwa sana na vitu mingi vingi ambao ni vyombo mbalimbali hasa electronics zimewahi kuibiwa. Nataka nichukue nafasi hii ukasifu wale ambao wameingia katika biashara hivyo hizo, hasa hizi biashara zimeanza ambapo watu wanakuja kuhaya hizi public address na vitu zingine, ndio imelefanya biashara hii kuwa. Na nataka kuuliza wale wanao wamejiunga katika biashara hizi wawe macho sana, kwa sababu sasa hivi tunataka kuuliza serikali ianze kuchunguza kati ya vyombo hivi vingine ambao watu wako nao vya kibinafsi, iende ikawa some of these instruments ndio zimekuja kutolewa kutoka makanisa, wanaenda wanauziwa.
Kulingana na Nyangeso ni makosa kuiba mali takatifu, na hivyo basi ametoa onyo kuwa inapaswa wahalifu watubu, kwani huenda watajinyakulia laana. Aidha, aliuomba uongozi wa taifa na ngazi ya chini kufanya uchunguzi wa kina kwa watu wanaofanya biashara ya vifaa vya aina hiyo kwa lengo la kubaini vilivyoibiwa.
Kwa hivyo tunasema wale ambao waliiba vitu hizi ambazo leo tumechangia hapa waweze kurudisha ili waweze kupata amani. Hawatapata amani katika kazi ambao wamefanya ikiwa watarudisha vyombo vya Mungu ambao viliombewa na vikaweza kuwekwa katika mikononi ya Bwana vihubiri Injili.
Innocent Ogaro, Runinga Look Up.